Yes, bana, leo kwenye CHECHE tuko na producer Maneke.
Yes, Maneke.
Na Maneke anataka kama ambavyo inafanyika mbele ije pia ifanyike Tanzania.
Tanzania.
Anaamini kama kila siku wanarekodi filamu za bongo, basi kila siku madirector wa filamu na waigizaji waje kwenye studio za maproducer wa audio Tanzania watengeneze soundtracks, umeshanielewa?
Warekodi ngoma.
Na hizi soundtrack ziende zikatumike kwenye filamu za Tanzania, na pawe na budget maalum kabisa kwa ajili ya kutengeneza soundtrack, kama ambavyo tunaona wakina Future, wakina Flo Rida, wakina Wiz Khalifa wakilipwa pesa nyingi sana kutengeneza soundtrack, umeona bana, za filamu tofauti ambazo hizo soundtrack zenyewe zinakuja kuwa kubwa hata zaidi kuliko hizi filamu.
Kwenye filamu. Kwa ajili ya kutengeneza soundtrack.
Maneke amezungumza hivyo, tumepeleka huo mtazamo leo mtaani kwenye CHECHE.
Nafikiri alichokiongea Maneke ni sawa kabisa. Unajua maproducer wengi wanabidi waingie kwenye Bongo Flava kidogo. Unajua kwa sababu gani? Unajua soundtrack nyingi zinajirudia sana. Mfano unakuta Bongo Movie nyingi sana ukijaribu kuangalia soundtrack zinajirudia sana. Unajua ukiingia kwenye mziki wa Bongo Flava ina maana utajifunza vitu vingi kwa sababu kuna mziki tofauti tofauti, unajua eh? Kwa sababu ukijaribu kuangalia wasanii kama sisi mfano tunafanya kila siku mziki mpya. Ukijaribu kuangalia soundtrack za toka kipindi cha Masta kibao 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 kina Mariam Kanumba, kina watu fulani zinajirudia. Kwa ukijaribu kuangalia mpaka sasa hivi soundtrack nyingi zinajirudia sana, hakuna tofauti.
Tunaona movie nyingi sana maproducer first wa hizi bongo movie hawana experience nzuri, kwa sababu bongo naniliu producer wa Bongo Flava ana idea nyingi tofauti tofauti. Kwanza ni professional yake ile kufanya kile kitu. Kwa hiyo ukija kwenye movie, producer wa movie anakuwa hana experience, atafanya kile kitu kile kile kwa sababu ameshazoea kufanya movie tu, atafanya kile kile kitu. Lakini producer wa Bongo Flava ana vitu tofauti tofauti ambavyo anavipata ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo anakuwa na vitu vingi vizuri ambavyo akiweka kwenye movie vita sound good.
Kuwa na ushirikiano wa maproducer wa mziki wa Bongo Flava pamoja na maproducer wa movie kwa ajili ya kupata nini zile soundtrack kwenye movie ni swala zuri, kwa sababu pia litatengeneza umoja, mshikamano pia na upendo, kwa sababu ni kitu kimoja yani. Alafu pia mziki una radha yake kwenye swala la movie, una radha yake. Mtu anapokuwa anasikia maneno pia anasikia soundtrack fulani inapita nyuma, inapita chini, ana enjoy yani kupata kitu kama hicho.